Bwana, mambo vipi mwanangu?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Naona unyama tunawaka mzee wangu.
Ngai ngai bila kuchoka. Ido ndaimape MC Mwamba Starboy.
Singeli nalipa au sio?
Kama kawaida, si unajua tena.
Watu jamaa anataka kupiga kolabu na DULLAMAKABILA, ngoja tumtie chuma kwanza atulie.
Si unajua binadamu tena apende maendeleo, si unajua haja makabila mtu mkubwa fule mchaka mchaka, si unajua kitu na madua Mungu tusaidia fresh yani. Mambo yanaenda sawa.
Lakini inasemekana bwana, maradhi yako pia ukiacha kwa upande wa wasanii pia familia nazo zimehusika kweli?
Kwa familia ila naweza kawa imehusika, maana tunajua ndugu wengine wapende ufanikiwe, kuna wengine wapende ufanikiwe, ni mbaya wako anatokea hapo mtaani kwako, atokee mbali, si unajua na mimi nilivyoumwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda sawa.
Sasa mwanangu ulivyoumwa tu pap, kolabu na DULLAMAKABILA ikakata, kolabu na MEJA KUNTA ikakata. Imekuwaje sasa mwanangu? Naona sasa hivi naona uzima kama upo hivi fulani. Hiyo michakato inakuwaje au mna mpango gani sasa hivi?
Hapo sasa hivi mpango upo, collab itaendelea na DULLAMAKABILA itakuwepo na MEJA KUNTA itakuwepo, kwamba mchai kuforce na kupambana, ila muziki siwezi kuacha na collab ipo, kitu kishapangwa. Hakuna kitu, hamna mtu anaweza kupangua kitu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akipanga kapanga, kama ipo ipo tu.
Bwana, tulivyopata taarifa nataka ushare sasa na mashabiki ambao wanakuangalia hivi sasa. Inasemekana kwamba mwanangu, yani ugonjwa wako ulikuwa ni yani usitofahamu. Nasikia mwanangu unakunywa maji pipa zima mwanangu, afu kiwa kikati. Ilikuwaje kwaje? Mtu elezee, ulikutana na situation aina gani?
Da, nilipitia mtihani mkubwa sana, da mtihani mgumu sana yani. Yaani kwa matoka zangu Bagamoyo Jumapili ujue, Jumatatu mimi naanza kuumwa, nipo kwa mwanangu nimelala. Si unajua maana sikio baridi, na kunywa tumbo lijai, na kunywa maji mengi tumbo lijai, na kwenda hospitali ugonjwa uonekani. Si unajua ila Mwenyezi Mungu kasaidia, mamangu kapambana, ndugu zangu kadhaa kwa waganga nini, lakini nakunywa maji tumbo hapa kama nakabwa. Si unajua nikapata jela boda boda kisa masuala muziki. Ushanielewa? Watu kibwa wananiandama kwamba nakunywa maji tumbo lijai, jaba namaliza. Na sio uongo tu, ni kweli ya nature lali yani kwamba hivyo. Si unajua nishapambana sana mpaka sasa hivi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi kwenye muziki. Ukisikia hii donda hii mapi ujue MC Mwamba mtu mbadi, yani sasa hivi watakoma, wasoloni watakoma zaidi, watakoma. Si unajua.
Umeachia collab na mzee wa Kichina bwana Jose MC. Imekupa mapokeo gani mpaka sasa hivi?
Da, nigia mapokeo kwanza nashukuru Tanzania kwa kunipokea kwanza, ngoma nilivyoitoa tu wamenipokea mtandaoni, ngoma imetrend. Jana kwenye show Kibato wameimba wanaitikia, mkamate mama shughuli, mtie shoti, asiocheza mtie shoti. Si unajua za chun chun chai cha cha chia, we dada mimi nakupenda jamani, mimi naumia. Si unajua ile. Sio kesi, kuna collab wengine wanasema unajua na Elisha, hujui.
Najua nilipata bahati ya kusikiliza collab yako na Dogo Elisha, na Elisha ni msanii mkali na pia na wewe nimeona umeonyesha uwezo wako kwamba wewe mwenyewe pia ni mkali. Sasa tunaona unachia sana audios au sio? Na ni wasanii unafanya nao ni wakubwa kama hivyo, na collab na DULLAMAKABILA ambayo inakuja MEJA KUNTA. Lakini wewe ni mtu wa kuachia collab ni audio. Je, video wanakuvimbia au kwamba michakato haijakaa sawa au tatizo ni nini?
Tatizo inakuja kwa meneja. Ujue muziki bila sponsor, bila meneja huwezi kufanikiwa. Kwa mimi sina meneja. Najisamini mimi kama mimi. Ila nikipata meneja video kama na Elisha ile pale ngoma kali. We jamani ushauriki mama, kipenzi changu ushauriki dada, mama leo ushauriki mama, uwe Fatuma ushauriki dada, kipenzi changu ushauriki mama, mama lao ushauriki mama, mamiro mamiro mamiro, aswitiro switiro switiro, kama kudanga ushadanga sana, kama kuchuna ushachuna sana, ushakuwa chula tu churawada, kwenye mapenzi hujui kukataa, mtafurani ushazua bara, mpaka majirani wanakukataa, washakupa jina jamani pakaraba, kidemuba pakaraba tu.
Bwana, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nasikia flow fulani namsikia kama yani flow fulani kama MC Zo kama Budazo, yani kuna flow fulani nazisikia hivi bwana Utakuja kuloga mara ya pili ndugu yangu.
Hawataweza, hawataweza, hawataweza.
Unawaambiaje sasa waliokuwa kwenye mainstream sasa hivi ambao wana trend, wana hiti au sio? Unawaambiaje maana ndio wanakuona sasa umepona na unarudi katika ubora wako na makolabo mengi au sio bwana, manyimbo ya kutosha. Unawaambiaje ambao wakali wao wa sasa hivi?
Mimi naambia wajipange. Wajipange, MC Mwamba Starboy, mtu mzima, narudi kwenye game, narudi kwenye muziki. Nakwambiaje? We jamani nimerudi kwenye game. Mama ni mwamesi machula na mademu na wangu ni, na wanangu nimerudi kwenye muziki. Masela ni mwamesi, masela na mashabiki.
Sasa okay, sasa umesema kwamba huna management au sio? Na una wish na maana kuwa na timu kubwa au sio? Sasa labda cha mwisho unaambiaje mashabiki wanakutazama, lakini pia watakupataje sasa, au mameneja au mashabiki au watu ma sponsor ambao wanataka shows na vitu kama hivyo hapo?
Hapo mimi nitatoa namba yangu ya simu, si unajua ile. Alafu kunipata ni rahisi. Nitatoa namba yangu ya simu na video zitakuja, ni kila kitu mtandaoni natumia MC Mwamba, Starboy au MC Mwamba, YouTube MC Mwamba, Google MC Mwamba. Ukinicheki unakuta kazi kibao zimetulia, una share link pale kama kawaida, ukuta ngoma kali, mikwaju ya kwenda mikwaju ya mjini, si unajua yani bila kuchoka kama unavyoelewa. Nakwambiaje? Wewe jamani, nimeamua nirudi kwenye game, wanangu nimewamisi machula na mademu, jamani nimeamua nirudi kwenye muziki, nimewamisi masela mashabiki, mwanangu nimeamua jamani nifanye kweli, mama kwenye mziki wanangu wa kisingeli, mama mwenye nyumba nimeamua ni amekuwa kodi yangu ijaisha na badilisha maisha, nimeamua wanangu nifanye kazi ni
Bye bwana, utabasi mwanangu, basi usiwamalizie mwanangu bwana, usiwamalizie. Okay, namba zako za simu sasa labda kwa wale ma sponsor sasa unataka kazi na wewe na vitu kama hivyo hapo.
Namba ya simu 06 82 49 48 89, 06 82 49 48 89. Nipigie kwa kazi. Anipigie kwa kazi. Yaani kama una kazi nipigie, kama una kazi ya kufanya kaa pembeni.
Nakubali mwanangu. Show kali au sio?
Kama kawaida bila kuchoka.
Dua nene.